Anaulizwa Bwana Floyd Mayweather kwamba ni kitu gani kimekufanya ufanikiwe kuliko wenzako duniani katika tasnia ya ngumi. Bwana Floyd Mayweather anajibu kwa kusema kwamba sio tu kwamba nina kipaji, lakini pia nina bidii kuliko wengine. Kwenye maisha, kama hauna bidii na kama hautawekeza nguvu katika eneo ambalo unahitaji kufanikiwa, basi amini kuwa hautafanikiwa. Utakuwa ni sawa na mtu ambaye yuko bure na hajaweka ndoto yoyote wala lengo lolote kwenye maisha yake. Bidii haidanganyi kwenye maisha. Bidii haijawahi kumtupa mtu. Bidii ndio ufunguo pekee unaoweza kukupeleka kokote unakohitaji kufika. Bila bidii huwezi kufanikiwa. Unaoona wakina Cristiano Ronaldo mpaka wamefanikiwa pale walipo, wamestay kwenye games mpaka saizi. Kitu kinachowafanya waendelee kuwa vile ni bidii walizoziweka katika vile vitu wanavyovihitaji. Wakina Michael Jordan aliwahi kuizungumzia nguvu ya bidii, akasema yeye hajawahi kuchaguliwa hata kwenye timu ya shule kuwa moja ya vijana ambao wanaipambania shule katika michezo ya kikapu, lakini leo hii ukitaja watu wenye ushawishi mkubwa katika hilo eneo unamtaja Michael Jordan. Sasa ni kitu gani kilimfanya afike pale alipofika? Ni bidii. Bidii haidanganyi. Bidii ndio kila kitu kwenye maisha. Unahitaji kufanikiwa, unahitaji kufika popote pale, ni lazima uwekeze bidii. Bila bidii utakuwa mtu bure. Ni weka bidii. Bidii ndio kitu ambacho kimewafanya watu wengi wafanikiwe, watu wengi waufikie ukuu. Bidii ndio imewafanya watu wengi waliofanikiwa leo hii unaona wamefanikiwa ni bidii. Kama kuna watu umeona wako bure kwenye maisha, kama unaona kuna watu walikuwa hawana faida yoyote kwenye jamii na wamefanikiwa sana, kitu kilichowafanya wafike pale ni